Nianzie wapi? Ila mtumishi alipokuwa anahubiri saa zile alikuwa anasema maneno na biashara. Ilikuwa siku ya Jumatano,
Ndio.
alikuja, alipita pale kwenye biashara yangu, simjui, hatujawahi kuonana, ni mara ya kwanza.
Mm.
Alikuja na mtumishi mwenzake pale, lakini nilikuwa napitia changamoto. Nilipofungua biashara mara ya kwanza nilikuwa nauza kweli, lakini from nowhere biashara yani ikafa. Unaleta mzigo unauza, sioni, yani kuna ile faida hasara, yani mimi sioni. Nimeuza lakini sijui hela inaenda wapi, sioni chochote, sina hela ya kulipa kodi.
Mm.
Yani ikawa sasa, yani nimekata tamaa, kwa sababu hata kama una mwenzako eti umwambie kila siku nitie kodi, naomba hela hii, inakatisha tamaa.
Mm.
Alikuja pale akaniombea, akaniambia kuna hela ulimpa mtu. Ni kweli kuna hela nilimpa mtu, alikuja tu kama yani ni jirani, alikuja kuniomba msaada, naomba msaada kiasi fulani, nitakurudishia kesho asubuhi.
Mm. Mm. Mm.
Nikatoa hela, nakumbuka nilitoa hela mara mbili kiasi hicho hicho.
Walikuwa shilingi ngapi alikuja kazini?
Alikuja akaniombea, naomba 5,000.
5,000. Ukampa.
Nikampa
Wangapi hapo wakija kuombwaga hela wanatoa? Sio dhambi kutoa, lakini unaangalia unayempa ni nani. Hello? 5,000.
5. Na sio kwamba alikuwa anakosa kwa siku, hapana, 5,000 nikampa tena.
Mm. Ndio. Mm.
Wakati jioni nafunga duka sasa, akaniambia kesho asubuhi kesho asubuhi nitakurudishia.
Ndio. Kesho asubuhi itakuwa. Ndio. Mm.
Kesho yake tena ikapita kama siku mbili, akaja mwenzake
Ndio. Tena mwenzake akaja tena baada ya kupita siku mbili.
hapo hapo, yani hapo hapo nje, akaniambia naomba 5,000.
Ndio. Ndio. Na akaja kwa mtindo ule ule, naomba 5,000.
5,000. Nikatoa ile 5,000.
Una siri gani kwenye 5,000? Eh? Kuna mtu mwingine amekuja kazini hapa 5,000. Eh? Mama pale. Tuendelee.
Naye akaniambia nitakupa asubuhi.
Ndio. Hivyo hivyo naye akasema nitakupa asubuhi.
Hivyo hivyo tena alikuja wakati nimeshafunga duka.
Duka.
Akaniambia nitakupa kesho asubuhi.
Ndio.
Sasa sikuweka ile akilini, yani kwamba watu wamekuja kuniomba kitu kwa wakati tofauti, lakini kitu ni kile kile na masaa yale yale na muda ule ule, wananiambia nitakurudishia.
Ndio. Mm. Mm.
Mimi sasa biashara nikawa sielewi,
Mm.
sielewi, sio kwamba naleta mzigo, yani haieleweki.
Yaani baada ya kuwazima hiyo hela, wa kwanza ulimwazima 5,000, akamwambia nitakurudishia kesho, na akarudisha. Lakini baada ya siku mbili mwingine akaja tena akakuazima 5,000, na baada ya hapo nadhani akarudisha, si ndio?
Alirudisha
Lakini kuanzia hapo biashara ukaanza kuwa unaleta mzigo, lakini hauuzi.
ikavurugika, siuzi, yani hela ya mzigo sioni.
Mm.
Naweza nikaenda sokoni, unajua ukishafanya biashara watu mnajuana.
Mm. Mm.
Naweza nikachukua mzigo nikauleta dukani kule, nadaiwa, unaingiza kwenye mtoto, nadaiwa kodi,
Mm. Mm. Mm.
yani haieleweki, siuzi.
Mm.
Naweza nikafungua asubuhi nikafunga, hakuna hata mteja amekuja,
Kuanzia asubuhi ukafungua ofisi na usiuze.
hata
Ni duka ama ni genge tu la barabarani?
ni duka la nguo.
Imagine umefungua duka my friend, umelipia kodi ya mwezi au miezi kadhaa, alafu unafungua kuanzia asubuhi alafu mpaka jioni haujaona hata mteja anayebisha hodi, hata kuulizia bei. Ushawahi kujiuliza inaumaje roho? Mimi nisikilize, mimi nilikuwa mfanyabiashara. Yaani siku ni ambapo sijauza, yani utazania kama vile nataka kuchanganyikiwa. Kwanza alikuwa anafanya biashara ya malipooza. Unajua malipooza? Afadhali ya huyu kwamba ni nguo kitu haiozi, lakini Lakini biashara ni biashara. Lakini mimi nilikuwa nafanya biashara ya malipooza. Sasa fikiria umefungua kuanzia asubuhi, umewahi, una furaha, unadhania naenda kufungua ofisi, alafu nitauza. Alafu ghafla umefungua, jioni inagonga, hujauza hata mia. Unajisikia? Ndio.
Sasa ikaenda hivyo na nikiuza, yani kwa mfano labda niuza kitu cha 30,000, 20 au 40, ile hela nitaitumia yote.
Ndio. Ndio.
Nikishamaliza kuitumia, yani leo inaisha, nauza tena.
Ndio. Kwa kuuza, unaweza ukauza bidhaa moja, alafu hiyo hela ukaifuta.
Nikiuza yote, alafu nauza naifuta yote.
Hiyo ni
Yani sasa ikawa kama sijui niseme, yani kama ninacheza sasa.
Ndio.
Maana saa ingine sasa mteja akija anauliza shilingi ngapi, atatoka kwenye biashara yake atakuja kusimama, yani mtu aje asimame pale mlangoni angalie mimi huku ndani, unamuuliza ni nini, hana cha kuongea hivyo. Sasa ikawa yani mtu anakufuatilia mpaka kuja kugundua ni ngumu, kwa sababu utamchukulia ni jirani, hana shida yoyote. Lakini mtumishi, siku ile ulikuja, kuna koti ulijaribisha na msimu huu wa jua,
Ndio. Kuna wakati nilijaribisha.
ile koti ndio ilikuwa la kwanza.
Baada ya kujaribisha tu.
Ile koti ndio ilikuwa la kwanza kuuza.
Ndio. Ndio.
Nikauza hiyo siku, niliuza, nakumbuka niliuza kweli, niliuza.
Ndio. Ndio.
Mpaka nikamshuhudia ndugu yangu, nikamwambia leo nimeuza, kesho yake nikauza, nimeuza.
Ndio. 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 Ndio.
Nimeuza mpaka nikamwambia Mungu, wewe ni mwaminifu, ni mwaminifu kwa sababu naamka usiku nalia na wewe, sijui nitapata wapi msaada.
Ndio. Hallelujah.
Sijawahi kwenda kwa waganga, sina mawazo na hivyo. Nikasema ni makusudi ya Mungu wewe kuja siku ile kukanyaga ile ardhi, kukanyaga kwenye ile biashara, kuniombea, ilikuwa ni makusudi kabisa.
Amen. Hallelujah.
Kwa mimi asitoke mtumishi mwingine akaja au yule uliokuja naye akaniombea, wewe hapo ndo ukaja ukaniombea na ikawa
Hallelujah. Amen.
kweli. Namshukuru Mungu kwa hilo.
Hallelujah.
Kwa hiyo namshukuru sana, na kwa sababu nimesimama nimemshuhudia, hata niacha tena, sitakuwa mkame tena kwenye biashara.
Amen. Amen. Na ikawe kwako in Jesus name. Nisikilize. Ninaona pale kwenye ile biashara kuna namna ambavyo lengo lao maadui ni kwamba kuna namna wanataka wakupokonye hiyo fedha. Walivyoona unauza sana, wakatamani ukuzunguke, kuzoofishe. Namna ya kukuchomoa kwenye hiyo ofisi maana yake ni kukufilisi. Ndio kilichofanyika. Na utakuja kuniambia siku sio nyingi. Ndicho kilichokuwa kinaendelea. Lengo ni ufike mahali ushinde biashara, uachie kile chumba. Ndio kilichokuwa kinaendelea. Lakini kwa neno la Bwana hautahama, hautaachia hiyo ofisi. Na Mungu akinipa kibali nitakanyaga pale tena. Utakanyaga na pale kwa ndugu yako, dada yako. Nakumbuka siku ile hata hakujakanyaga kwako, si ndio? Lakini alipokanyaga mahali tulipokuwepo kwenye ofisi ya ndugu yake, alienda kuuza.
Amina. Aliuza miaka, namwambia hatuendi nyumbani.
Kwa hiyo naye alikuwa mambo ni sokomingo. Mambo ya my friend, unajua mchawi sio mtu wa kumwacha, my friend. Yaani mchawi na hasira naye. Unajua mzee anaweza akakutesa ukashangaa, hela huna amani. Fikiri mzee unachukua hela. Sengine hela zingine ni za riba. Unahitajika urejeshe, alafu leo anakuja anakuzimia. Umesikia akisema hapo, mpaka unafikia mahali unaogopa hata kumfuata mwenzako kumwambia nimekwama kodi ya kwenye eneo la biashara. Unajua kweli kuna wakati unaweza ukamwendea kusupport mara ya kwanza, mara ya pili.
Mara ya tatu. Lakini kuna wakati anafika mahali anachoka. Ataona hela zake ni kama anazitumbukiza, yaani ni kama anazitupa chooni. Na wengine ndio mwanzo wa migogoro inaanziaga hapo. Maana ataona kama ni kama vile anakupa hela alafu kuna namna unazipeleka mahali pengine. Huyo mchawi akakatwa hiyo mikono katika jina la Yesu. Yeyote aliyechukua, aliyefanya uchawi kwa mikono yake, akaloga maisha yako, akaloga biashara yako, Mungu akaikata hiyo mikono yake katika jina la Yesu. Mungu akaikata hiyo mikono yake katika jina la Yesu. Mungu akaikata hiyo mikono yake katika jina la Yesu. Ndio.
Namshukuru Mungu kwa hilo.
Amen.
Namshukuru sana.
Utukufu na heshima ni nani?
Kwa Bwana Yesu.
Makofi kwa Yesu. Nasema kuanzia leo.